Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni mimi wako Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Leo tunaye Shekhe hapa Swaleh ambaye ni kiongozi wa Busia Muslim Community ambaye kwamba yapatikana Busia, Kenya. Na nafikiri mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kuna baadhi za klipu ambazo kwamba zilitembea hapo nyuma, ikiwepo moja ya Sheikh Othman Oyolo akiwa kule msikitini Bugengi akizungumzia kuhusu swala nzima la ardhi ya Waislamu pale Bugengi na kumtaja Sheikh fulani majina na kutokezea Muislamu mwingine ambaye kwamba anayefahamika kwa jina Abdulhakim au Sultan, akamjibu Sheikh Oyolo kwa kuwa ni muongo, na mwisho wa siku akamwambia atoe vyeti vyake vya kusomea Azhar, japokuwa ilikuwa sio mada, lakini iliingia katika yale moja mbili tatu ya kuzungumza ikaingia pale. Lakini leo tunaye shekhe hapa wa Busia Muslim Community, anayo ya kujibu ambayo kwamba kwa yale aliyozungumza Ustadh Sheikh Abdulhakim ambaye maarufu Sultan. Leo tumepata mtu wa kumjibu naye pia tufahamu ukweli. Lengo la Zamyl TV Nuru ya Imani sio fitna wala sio kugongana, isipokuwa tufahamu ukweli uko wapi. Tuko naye shekhe hapa, tutamfahamu na tazungumza moja mbili tatu, inshallah tuongee naye. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, kwanza tushukuru alhamdulillah kukupata, japokuwa sio rahisi kukupata, unakuwa mwingi wa kuna shughuli mbalimbali.
Naam.
Pengine kwa faida ya mtazamaji tungependa kufahamu unaitwa nani?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina mimi naitwa Swaleh Shaaban. Mimi ni mwenyekiti wa Busia Muslim Community ndani ya Busia Town.
Naam, nafikiri shekhe, katika masiku za nyuma, kama ni mfuatiliaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kuna baadhi za klipu zilizotembea katika Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa moja kwa Shekhe Athman Oyolo akizungumza kuhusu swala nzima la ardhi ya Bugengi ambayo kwamba iko chini ya kiorganization ya Umu Salama ya shekhe fulani ambaye kwamba sikumtaja jina, na akatokezea bwana mmoja anaitwa Abdulhakim ambaye ndio Sultan maarufu, akamjibu Shekhe Oyolo na wengi wakazungumza, mbona huyu bwana aliwazungumza kitu ya uongo na ni shekhe amezungumza kitu ya ukweli. Tungependa leo kufahamu pengine katika yale yaliyosemwa, pengine una yapi ya kujibu?
Kwa hakika kabla pengine ya kumjibu Sheikh wetu Hakim, ningeanza kwanza kwa kumzungumzia ndugu yangu Athmani Oyolo. Athmani Oyolo ni mmoja katika viongozi wa hapa Busia na pia ni sheikh wetu na ni mtoto wetu wa hapa na ni mzaliwa wa mahali hapa. Na hilo swala ambaye alikuwa analizungumza kuhusu ardhi ile ya sehemu ya Bugengi ambaye sisi kama Waislamu ya Busia bado tunaitambua kama Islamic Center. Mazungumzo aliyoyatoa Sheikh Uthman hayakuwa ni mazungumzo yake yeye,
Naam,
bali ni mazungumzo ambaye sisi kama viongozi na Waislamu wa hapa tulijadili na tukaona kwamba yale maelekezi ambayo yanaendelea katika sehemu ile kidogo hayakuturidhisha.
naam,
Ndipo tukaketi kama viongozi tukazungumza, na katika mazungumzo hayo ikawa tumeafikiana kwamba tuweze kumpata yule ambaye ni mfadhili wa sehemu pale, sehemu ile, Sheikh wetu Sheikh Alfan, ili tupate kuzungumza na yeye tumwelewe vizuri kabla ya sisi kufikiria la kufanya kama Waislamu wa mji.
naam, naam,
Na tukaafikiana kwa kauli moja kwamba tuweze kupeleka ripoti yetu katika ofisi ya commissioner, ambaye tunashukuru Mwenyezi Mungu commissioner pia ni mmoja wetu, ni Muislamu.
mashallah,
Sasa ikawa tukakiweka kule, tukazungumza naye, tukajieleza. Basi tukaafikiana kwamba ofisi ya commissioner ipate kumuita ndugu yetu ambaye ni sheikh wetu Sheikh Alfan ili aje atufafanulie, tupate ukweli, kufahamu kinachoendelea katika sehemu ya ardhi hiyo.
naam.
Baada ya barua kuweza kutayarishwa na akapelekewa, ambapo tulipata habari kwamba alipatikana yeye mwenyewe na akakabidhiwa barua hiyo.
Alipatikana hiyo ofisini.
Alipatikana yeye mwenyewe kule afisini na akakabidhiwa barua yake, na ikawa baada ya kupokea barua tukaelewa kwamba atahudhuria.
Naam, ndio. Lakini katika klipu ya Sultan ambaye Abdulhakim akizungumza kwamba mnamuita shekhe pengine, lakini hamujui shekhe ni mtu wa shughuli mingi, pengine yuko nje ya nchi, mnaweza mkampa barua, kumbe hiyo siku hakuwa nchini, na akisema kwamba shekhe si desturi yake kupinga vitu kama hivyo. Sijui katika hilo pia wewe, katika hilo swala lizungumzia Sultan Abdulhakim ambaye ilikuwaje?
Sasa hapo ndio kwa sababu tunamuona Sheikh wetu ndugu yetu Sheikh Hakim, tunamheshimu pia, ni mwenzetu, lakini sasa kidogo inaleta picture tofauti kwa wasomi wetu, kwa sababu yeye ni Sheikh mzima.
Naam,
Kwa kuweza kusema kwamba huyu shehe hakupatikana kwa wakati huo ama ana shughuli nyingi. Barua ya kwanza kupelekewa alipatikana na akakabidhiwa yeye barua.
Kwa maana sio barua ya kwanza wala ya pili kupelekewa,
Barua imekwenda kule mara tatu. Ya kwanza ilipatikana yeye mwenyewe, ya pili akatumiwa, na ya tatu vile vile pia akaweza kufikishiwa.
mara tatu. Sasa katika yale aliyozungumza huyu bwana Shekhe Abdulhakim akisema kwamba huyu shekhe ni mtu wa mambo mengi na amejenga miradi mingi sana sana, akiwa anaongelea swala ya Shekhe Oyolo akizungumza, pengine kwa yale ya Shekhe Oyolo aliyozungumza ni yapi ambayo kwamba ilikuwa ni sawa na yapi ambayo ilikuwa haiko sawa?
Kwa kweli aliyoyazungumza Sheikh Uthmani yote ni sawa, mazungumzo aliyoyatamka, manake sisi ni wazaliwa hapa na tuna historia ya sehemu hiyo, na ndio sababu yale Athumani aliyozungumza nimeanza kwa kusema kwamba hayakuwa mazungumzo yake, bali ni mazungumzo ambayo sisi wote tulizungumza kwa pamoja na tukaafikiana awe kama ni mzungumzaji wetu wa mji huu.
Kwa sababu katika maongezi yake akizungumza Shekhe Oyolo ambaye kwamba Abdulhakim ameanukuu akasema, Othman Oyolo anasema watu wanamwabudu Alfani kama Mungu, wanamwogopa Alfani kama Mungu. Na kwa nini tunamuogopa mtu kama Mungu? Kwa hiyo kauli mvipi? Ni watu wanamwogopa Alfani kama Mungu, na ni watu gani hao ambao kwamba wanamwogopa Alfani kama Mungu?
Kwa kweli pengine ilieleweka vibaya. Sijui kama Athmani alimtaja Mwenyezi Mungu pale, lakini kile ambacho tunakifahamu, huyo bwana Alfani anaheshimika zaidi na kabila lake la Wahenyi. Wale ndio wanamheshimu zaidi, ambapo huwezi kuzungumza lolote kumhusu yule bwana. Sasa ile kabila jinsi wanavyomheshimu yeye, nafikiria hiyo ndio picture ambayo pengine kama watu walielewa kwamba alisema kwamba anamheshimu kama, yani anaabudiwa kama Mwenyezi Mungu.
Na pengine Khalfani kuja kwake kwa hiyo eneo mpaka kuchukua hiyo eneo ikawa ni ya kwake, ilikuwaje? Pengine hebu tupe historia kidogo.
Kwa kweli hapo ndo mahali matatizo yalianzia, kwa sababu naweza kusema kwamba kulitokea hila. Kulitokea hila ya kubadilishwa kwa sehemu ile na ikawekwa katika jina yale majina ambayo yamo ndani yake saizi, ambayo yameleta mwemko katika jamii ya Waislamu wa mji huu.
Pengine jina la kwanza lilikuwa linaitwaje?
Jina la kwanza ilikuwa ni Busia Islamic Center.
Busia Islamic, ambaye kwamba muhusika wa hiyo eneo alikuwa nani?
Ni mmoja katika wazee wetu wale waanzilishi na viongozi wa masuala ya Uislamu katika mji huu. Ni mmoja katika wazee ambaye jina lake alikuwa anaitwa Said Ali.
Said Ali. Pengine huyo mzee alimkabidhi nani hilo eneo?
Said Ali hiyo ardhi aliwakabidhi Waislamu, na katika kuwakabidhi Waislamu kwa wakati huo, kwa sababu alitoa baada ya wao kujadiliana kwa malengo fulani. Sasa ikawa ndani ya malengo hayo ambaye yalikuwa ni yajengwe markaz pale na ni ya Kiislamu, shule ya Kiislamu ya kuweza kusaidia watoto wetu na nini kupata elimu, ambayo ilikuwa ni malengo ya pale.
Ndio.
Sasa na ndani ya hiyo wazo ilikuwepo yeye kama aliyetoa ardhi Sheikh Ali Said Ali, jina ambaye ilizoeleka ni Sundown.
Sundown, naam.
Alafu akawepo Sheikh wetu mmoja ambaye tunamheshimu Sheikh Nuruddin,
Nurdin yuko hai pia yeye.
yuko hai, nashukuru alhamdulillah yuko hai, na tena ndiye alikuwa mtu ambaye alikuwa mwenye kuleta wazo hilo, na ndiye yule mtu ambaye alikuwa na zile network.
Ni mkazi wa Busia pia yeye.
Kwa wakati huo alikuwa anaishi hapa, lakini ni mtu mkazi wa kutoka kule Mombasa.
Aha.
Lakini sheikh wetu ambaye tumekuwa naye muda mrefu katika mji huu na alifanya mambo mengi katika mji wa Busia. Sasa yeye akawa ni kama mweka hazina. Huyu Sundown akawa ni mwenyekiti na Sheikh Nuruddin akawa ni mweka hazina, kisha Ahmed Omari akawa ni secretary katika Islamic Center.
Ndio. Secretary, naam. Naam.
Maanake mahali haiwezi kuwa bila uongozi, na kwa sababu walikuwa na malengo moja, ndio sababu wakaweza kutengeza hiyo na wakaweka jina ya Busia Islamic Center, ambapo malengo yake ilikuwa ni kujenga markaz ya Kiislamu.
Bila uongo. Na pengine hiyo ardhi ilipewa Busia Islamic Center tayari ilikuwa ishajengwa tayari madarasa ndani yake, manyumba ya kusomea mabanda.
Kwa kweli ardhi hiyo ilitolewa baada ya wazo kuletwa na huyu Sheikh Nuruddin kwamba kuna ufadhili ambaye ingeweza kufanya mambo hayo. Sasa huyu bwana akawa ni mwepesi wa kutoa ardhi hiyo kwa ajili ya masuala ya Kiislamu. Kama kawaida yake mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu, atangulia mbele ya haki. Sio hiyo ardhi peke yake ndiyo ya kwanza yeye kuitoa.
Naam.
Mzee wetu mara ya kwanza alitoa ardhi ambayo ilitengewa Waislamu kama makaburi, ambayo ilitumika kwa muda mpaka ikajaa, tukapata kaburi ya kaburi nyingine iko upande wa Fanzi ambaye alitoa huyo marhumu Sundown.
Ambayo iko sehemu gani pia hiyo? Fahamu. Na Waislamu pia wanaifahamu pia.
Wanifahamu vizuri kabisa.
Ardhi ya pili aliyoitoa hii iko hapa Angoromo Orphanage Home, kun fayakun, alitoa marhumu Sheikh Sandam, na hiyo Marcus akawa pia ameitoa yeye.
Angoromo. Kun fayakun. Aha, mashallah.
Kwa hivyo yeye alikuwa ni mtu ambaye anatoa kwa nia nzuri na kwa malengo fulani ya kutaka kitu fulani ifanyike mahali pale.
Pengine sasa Sheikh Alfani hapa aliingia vipi kugeuza ili jina la Busia Muslim Islamic Center? Ilikuwaje hapa majina yakachenchiwa?
I think baada ya muda mrefu kidogo baada ya kuondoka mwenyekiti ambaye ni marehemu Sanda aliyetoa ardhi hiyo, nafikiria walibaki mambo yalikuja yakabaki kidogo kwenye giza, na hapo ndio muda mrefu kidogo baada ya mzee kutoka, wakaja na fikra nyingine ambayo nafikiria fikra hiyo iliongozwa na yule ambaye alikuwa ni mwandishi, na baada ya kujadiliana na wale wenzake, wakawashawishi wale ambaye walikuwa katika uongozi wakati huo, ambapo kuna ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa ni secretary katika msikiti huu wa Jamia, anaitwa Sheikh Seif Sheikh Yusuf, na ndugu yetu Sheikh Ramadhan Musa, na nafikiria pia alikuwepo na kuna baadhi ya watu ambaye walikuwepo wakaweza kuzungumza wao na kuzungumza na wao kwa sababu walikuwa ni wawakilishi wa Waislamu, wakawa wameafikiana na wakijua kwamba baadaye watarudi kuwaelewesha Waislamu.
Naam. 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 Naam.
Wakaja na fikra ya kuweza kubadilisha pale kwamba ikiwa itatumika jina hili Umm Salam, ili Umm Salam Foundation ni shirika ama ni organization ambayo ni ya huyo Sheikh Alfan, na pengine mimi naweza kuitaja kama kampuni yake.
Sio ya umma ya Uislamu.
Na ile ni mali yake, hata director ni yeye na wale anaowajua ambapo hiyo wewe una haki kuweza kuizungumzia. Sasa wao wakaconvince hawa uongozi ambao ulikuwepo, ambaye Sheikh Seif alikuwa ni kama secretary nafikiria na Sheikh Ramadhani, kwamba ikiweza kubadilika kutoka katika Islamic Center ikaja katika ile jina la Umm Salama, basi ufadhili ungeweza kupatikana kwa njia ya rahisi na ungeweza kufanyika pale malengo ya yale aliyotaka yule aliyetoa ardhi ile, ambapo ilikuwa ni kujenga tu nia ya Kiislamu.
Ummu Salama. Ha. Na kwa hiyo sasa hii majengo yaliyojengwa pale, msikiti na madrasa, yamejengwa chini ya organization ya Ummu Salama
Nafikiria hiyo imejengwa baada ya yeye kukabidhiwa sehemu hiyo ndio ikaweza kuwekwa yale msikiti, na I think ni msikiti na madrasa. Hayo ndio ilikuwa fikra ya yule mzee marehemu ambaye alitoa ile ardhi, na ndio wazo ambaye sisi kama Waislamu pia tuliweza kukubalia na kumbatia kwamba ni sehemu ambayo inaenda kujengwa mahali ya kupata elimu ya Kiislamu.
marehemu. Na sasa tayari nafikiri kushajengwa msikiti na madrasa. Ni muda mrefu madrasa hiyo haijaendelea na haijakuwa na maendeleo kwa wanafunzi. Inachangiwa na nini pengine?
Hapo ndio sababu tunakuja kusema kwamba sehemu hiyo kidogo inatia wasiwasi, kwa sababu kama angekuwa ni mfadhili mzuri, baada ya yeye kuweza kutafuta msaada huo na kuweza kuwekwa vitu kama vile mahali pale, basi angerejesha ardhi ile kwa mikono ya Waislamu wa Busia, ili wao wapate kuendeleza yale vitu ambayo yalikuwa ni malengo ya mmoja wao, ya mzee wao mahali pale. Lakini ikawa ile zile stakabadhi na uongozi ya mahali pale imebaki inamilikiwa na Umm Salama ambaye ni kamati ya siri ambaye haijulikani ni nani na nani. Alafu tena la kuudhi kabisa ambaye ilikuja kutufanya kidogo tuone kuna kitu inaendelea, na pale kuonekana kwamba ni ardhi ambayo imechukuliwa na watu binafsi, kuna majengo ambayo yalikuja yakaongezwa ambaye ni mbali na ile ahadi ambayo ilikuwepo ya kujenga msikiti na madrasa na sehemu za elimu nyingine ya masuala ya Kiislamu, yaliwekwa majengo mengine pale kupitia kwa ufadhili ambaye hao wanayajua.
Pale. Naam.
Na wakati tulijaribu kufuata kujua yale majengo ni ya aina gani, hawataki kuweka mambo yao katika mwangaza. Sasa sisi tukafanya kunyamaza. Baada ya hao majengo kukamilika, tulisikia kwamba majengo yale yamewekwa pale kwa sababu ya nini? Ya wajane, wale wajane ambaye hawajiwezi, ambaye hali zao ndio hivyo.
Aha. Naam. Naam.
Tukasema basi pia ni heri kama hiyo iko hapo, halina shida. Lakini ilipofika majengo haya yamekwisha, hatujui walitumia utaratibu gani kuweza kupeana yale majengo.
Aha.
Alafu ya kukasirisha kabisa, tunakuta kwamba majengo yale yanamilikiwa na watu ambaye si wajane tena. Unakuta kwamba sasa na hapo unakuta kwamba watu ambaye tunawajua, sababu watu ambaye wako pale ni watu ambaye ni wake za wale wahusika, wengine ni wahusika wenyewe.
Aha.
Alafu tena kuzidisha mbaya zaidi, inapatikana pale sehemu ile inamilikiwa na kabila moja.
Sasa swala hili kidogo ndio linatukera katika Uislamu, hatujui hii ni sheria gani, na wakati hawa mabwana ni mashehe. Kama kweli tunamheshimu Sheikh Alfan, sheikh wetu ambaye alimlaumu sana Athmani Abdulhakim, pia ni miongoni ya yule ambaye ana jengo pale.
Hakim. Naam.
Sasa hapo sijui kama yeye pia ni mjane.
Ina maana pia yeye ana jengo pale.
Hakimu ana jengo, na tena katika pitapita zetu na pia tulipata kwamba haya majengo yalikuwa yamegawanywa bila idhini ya yule aliyeleta ufadhili ambaye alikuwa ni Sheikh Alfan, na ikawa yamegawanywa bila idhini yake, na ikawa yeye amekosa kidogo, ikaleta mvutano, lakini kwa sababu ni mambo ya nyumba wakarekebisha, na yeye akatengewa zake, na zingine zikawa zimebaki katika wale.
Aha.
Sisi tumejaribu kuuliza kama kweli majengo haya ni ya wajane, tuelezwe mjane mmoja ambaye sisi tunamfahamu katika mji wetu ambaye amekabidhiwa sehemu hii,
Nafikiri ni swala ambayo umeeleza kuliweka swala nyeti ambayo kwamba imejificha. Kuna sehemu ambayo kwamba yamejengwa maalum kwa sababu ya wajane, na kuna baadhi wanaoishi hapo sio wajane, na mmojawapo ukisema kuna shekhe mmoja Abdulhakim pia ana nyumba hapo.
kwa sababu ya wajane, si wajane, anamiliki jengo, na kuna majengo kadhaa ambaye ni ya huyo sheikh wetu Alfan, ana majengo yake ambayo wanawajua wenyewe. Hata huyu bwana Sheikh Ahmed Umari ana jengo mahali pale, na kama sisi tunadanganya, basi tutajue jina ya mjane ambaye sisi tunawajua, sababu wajane hawa ni mama zetu, manyanya zetu, tunawajua ni yupi ambaye yuko mahali pale.
Vizuri, pengine najua kila mmoja yuwazungumza, Shekhe yule amezungumza na Shekhe Abdulhakim pia akazungumza, na yeye pia ni watatu kuzungumza, lakini tungeomba pengine kuwashauri ndugu zetu ambao kama wanaangalia Shekhe Alfan, endapo kwa sababu Shekhe Alfan ametafutwa sana, amekuwa ni mtu ambaye yuko busy, pengine unamshauri nini Shekhe Alfan?
Mimi namuomba sheikh wetu Sheikh Alfan, tunamheshimu na ni kiongozi katika umma ya Kiislamu na jina lake ni kubwa, na tungependa aweze kuilinda lile jina lake. Na mimi nina uhakika kwamba Sheikh Alfan kwa wakati huu ambaye mimi, maanake mimi nina umri wa miaka 55 sasa hivi, na wazee mimi ninawafahamu, na sikumuona huyu Sheikh Alfan kwa wakati huo hata siku moja.
Naam.
Sijui kama alikuwa hajazaliwa ama alikuwa namna gani, lakini sikumuona, na nina uhakika pengine si ajabu hata yeye asimjue Sundown. Kwa hivyo mimi nilikuwa ninamuomba Sheikh Alfan kwanza, namuomba Sheikh Alfan ametoa mchango wake, na Mwenyezi Mungu apate atamlipa, amjalie, amfungulie mambo yake ya heri.
Aha.
Katika sehemu hiyo sisi tunamuomba aje afanye mazungumzo na Waislamu wa Busia. Sisi kama viongozi tutaita wale watu wahusika, tukae naye atueleweshe kama Waislamu tupate kuelewa, tusizungumze yale ambaye hatuna ushahidi naye ambaye hatuelewi. Haya mambo mengine nakuja kuyazungumza kwa sababu tukimuita zaidi ya mara tatu akakataa kuja, tunaona ni kwamba ni kama dharau fulani ambayo tunafanyiwa sisi, na inaweza huenda ikafanya ikatusukuma ikawa sisi kama Waislamu wa mji tukajitetea katika njia nyingine, ama tukatafuta katika kupitia njia nyingine.
Nyingine.
Kwa hivyo majengo kama yale ambayo yaliwekwa mahali pale, kidogo kuhusu mazungumzo ya Sheikh Hakim, nafikiria ulimuuliza kama ana mahusiano yoyote na Sheikh Alfan, lakini Abdulhakim alikwepa kidogo na kudai kwamba Uislamu kitu ya kwanza inawaleta pamoja kama undugu, na akakuweka wewe mfano pia kama mmoja wa mshehe.
Naam. Sheikh Alfan. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio mahusiano yale ambayo wanaweza kuwa ndani yake, lakini kiukweli ikija kuangaliwa kwa undani kabisa utakuta kiukoo, kiukabila ni kabila moja na yule bwana, bali na ukabila moja pia wana undani fulani
Naam. Tayib. Ndio. Wana undugu family.
ndani yake. Na ukiangalia vizuri, sisi kwa nini tunateta, ufuatiliwe vizuri ukute kwa hata uongozi wa pale unamilikiwa na kina nani.
Naam.
Na hapo hapo akasema huyu Shehe Hakimu kwamba Athumani alikuwa anajaribu kumtoa Sheikh Alfan nje ya mji ya Busia, bali ni mzaliwa wa Busia, na hatukatai kweli ni mzaliwa wa Busia, lakini si Busia hapa town, ni mzaliwa wa Busia kule upande wa Sio Port, ambaye ni constituency nyingine ama ni sub county nyingine.
Naam. Naam. Nyingine.
Na mbali na hiyo, unaona Sheikh Uthmani anafuata baada ya siku kuzungumza, majengo kama hayo mengine yalijengwa kule upande wa Sio Port, kama hayo ya wajane yalijengwa kule upande wa Sio Port, ambapo hiyo hatuwezi sema hatujui inamilikiwa na kina nani, lakini tuna uhakika kwamba waliomiliki kule ni wao wao Wahindi ambayo wamemiliki yale majengo.
Kama yale. Naam.
Sasa kama wameweza kumiliki yao kule sio bora, hakuna mtu kutoka Busia, hakuna mtu kutoka wapi. Mbona waje hata ile ambayo imejengwa hapa katika Busia pia waimiliki wao, wanaweka waweke uongozi wao. Hii kidogo ninaleta ile shaka katika Uislamu hatuna hizo mipaka ya ukabila na nini na nini, lakini sisi pia ni binadamu na tunatoka katika kabila, isipokuwa dini inatuleta pamoja.
Mipaka. Tayib.
Na kama hao ni mashehe, kama dini inatuleta pamoja, mbona hiyo ukabila wao wanayo? Na kwa nini saa hizi wanaamka kuweza kudefend katika ile jambo ambayo wanajua ni la haki ambayo inafanyika kama hiyo sehemu ya ardhi? Alafu sisi inatukera tunaingilia, sababu Sheikh Sando anatoa kama Muislamu kwa ajili ya Waislamu. Sheikh Sando hakuwa Mhehe. Na alikuwa ni kabila nyingine, kila alitoa kwa sababu ya Waislamu.
Ya Waislamu. Naam.
Na kama ufadhili imetafutwa na mmoja katika Waislamu na umekuja na sababu huyo aliyetafuta ufadhili ni kabila fulani, inakuwa kwamba sasa sehemu hiyo inabaki ni ya kabila hilo. Hapo ndio tunaona kwamba Waislamu sisi hatujafanyiwa haki, Waislamu wa Busia.
Naam.
Na hii ndio sababu pale Athumani alizungumza jambo akasema kwamba sisi tutaweza kufuata katika njia zetu, lakini kupitia sheria, kwa sababu tunafuata tunachokijua na kilitolewa kwa malengo gani.
Naam. Tayib.
Kwa hivyo hata Sheikh Hakim katika elimu tunaambiwa kwamba hawa mashehe ndio warithi wa Mtume, na sisi maamuma tufate kuendana na wao.
Naam. Tayib. Mashekhe.
Lakini sasa ni picha gani wanatuonyesha sisi?
Kweli.
Kwa sababu hii ni mambo ambayo iko wazi na mtu yeyote anajua, na historia hii tunaielewa vizuri. Yeye akija akaketi na Waislamu akatuelewesha vizuri ni kwa muda gani na kwa nini amefanya hivi, lakini baada ya wakati fulani itarudi itakuwa hivi. Mbona analindwa lindwa na kusema kwamba ana usafiri? Haya ni masuala ya Uislamu. Unaweza kujizuia kidogo, kaja ukazungumza na wale, sababu umeleta jambo la heri katika mji.
Tayib.
Uje uzungumze na wale Waislamu uwaeleweshe kwa nini haya mambo yanaendelea hivi, wakuulize yale maswali, haya mambo yangefikia mahali hapa.
Mashallah.
Naam.
Nafikiri mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hayo ni maongezi ya Sheikh Swaleh ambaye kwamba ni chairman wa Busia Muslim Community. Ameweza kuzungumza kwa yale ya Sheikh Abdulhakim almaruf Sultan kuzungumza kumjibu Sheikh huyo, lakini Sheikh hapo Swaleh naye pia ameweza kuweka vizuri yale yaliyozungumzwa na Sheikh Abdulhakim ambaye ni Sultan. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kazi yetu ya Zamyl TV Nuru ya Imani ni kufanya da'wa na harakati kama hizi, kufahamisha Waislamu ukweli na kinagaubaga wa mambo ambayo kwamba yanaendelea katika mji wa Kiislamu, iwe ni ardhi ya Kiislamu, iwe ni shule ya Kiislamu. Ni Zamyl TV Nuru ya Imani kuwarushia muweze kufahamu yanayojiri katika mji huu wa Busia na nje ya Busia. Lengo la Zamyl TV Nuru ya Imani sio fitna wala kuunganisha watu, isipokuwa ni kuunganisha watu, kwa sababu leo hii Sheikh Athman Oyola alizungumza vile na Sheikh Abdulhakim akatokezea akazungumza vile, na leo pia tuna Sheikh Swaleh ambaye ni chama wa Busia Community pia ameweza kuzungumza ya kwake, na inshallah utapata mwingine pia wa kuzungumza, kwa sababu wako wengi wa kuzungumza. Alafu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kazi ni kwako sasa kuyachuja haya maongezi ya Sheikh Oyolo, ya Sheikh Abdulhakim na Sheikh Swaleh na wengine ambao kwamba watakuja, na alafu utapata ukweli. Mpaka hapo niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kabla
Naam,
nafikiria shehe, kabla ya umalize, samahani kukukata, mimi ningeomba kwamba hawa ni mandugu zetu, Sheikh Ahmed Omari namfahamu vizuri, japo Sheikh Hakim namfahamu vizuri, Sheikh wetu Sheikh Nurdin bado Mwenyezi Mungu amemjalia yupo, na wao waweze kumshawishi huyo Sheikh Alfan ikiwezekana.
bila samahani. Naam, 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 naam,
Tunarudi kwa commissioner mara ya mwisho kumuomba wapate uwalishi katika ile njia nzuri.
naam.
Wakipata uwalishi hiyo, tafadhali waje tuketi kama viongozi tuyazungumze haya na tuone vile tunaweza kuyamaliza, kwa sababu kuna pressure ya sisi kama viongozi kuita general meeting ya Waislamu wote wa mji wa Busia ili tuweze kuweka haya mambo paruanja, kwa sababu kidogo yana dukuduku, na wakati yanazidi kuchemka, na sisi kama viongozi tutaorodheshwa katika zile hila ambazo ziko upande huo.
Tayeb,
Kwa hivyo mimi ninaomba kwa niaba ya Busia Muslim Community, hawa viongozi bado wapo. Tunataka Sheikh Nuruddin, Ahmed Omari na wale wengine ambaye watakuwepo watueleze yale ambayo yanafanyika ndani pale, ndiye yalikuwa yale ahadi ambayo aliitaka yule marhumu Sheikh Sandown yalifanyika katika ile ardhi. Ndio malengo ya Sheikh Sandown, mzee wetu marhumu Sandown kutoa ardhi ile kwa yale mambo ambayo yanafanyika kule. Waje tufanye hayo mazungumzo na tumalize haya fitna ambayo yanaendelea. Mfano mmoja katika msikiti wetu wa Jamia, wakati ulikuwa tokea nusra ya Sheikh wetu Ali Taib alileta nusra katika mji wetu na akamaliza yale fitna ambayo ilikuwepo. Pia kulikuwa mambo yaliyokuwa chini ya maji Na yalikuwa yanatafsiriwa tofauti kuhusu sehemu hii ya ardhi, lakini kwa hekima zake Ali Taib aliita viongozi wa Kiislamu akakwenda kule kwake Busibwabo na tukafanya mazungumzo na mwenyewe alikuwepo na nini, na wale Waislamu ambao walikuwa wanapata mambo kwa njia tofauti tofauti waliweza kueleweshwa na yule Ali Taib alizungumza mambo yakawa wazi na watu wakaelewa kabisa. Na mzee wangu alikuwa ni mmoja katika wale watu ambaye walikuwa against hayo mambo, lakini alipofika kule alikuja akasema kama ni kweli vile alivyosema Sheikh Ali Taib, basi mwache msikiti wa Mwenyezi Mungu ujengwe. Ndio sababu msikiti wa Jamia uliweza kusimama. Kwa hivyo masuala kama hii pia tunawaomba hawa mashehe, kabla mambo hayajazidi kabisa, ifike mahali ambaye tuone kwamba kabila fulani wanajiona kwamba wao ni zaidi ya wengine, waje tufanye suluhu, tuzungumze, tupate ukweli wa mambo. Wa hadha, assalamu alaikum.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mpaka hapo sina la ziada, niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa, maa salam.